Ah, mwanangu wewe, yaani mbuli kwako wewe.
Naam. Nakubali ndugu yangu.
Ushanielewa? Kuna mchongo pale jeshini pale. Kuna kampuni imekuja ataka wafungue nini hizi wanahitaji hizi. Wanataka waweke bandari kavu.
Okay.
Sawa? Sasa ile pale mada pale yote pale, issue pale. Mimi ndo kila kitu ni wanasoma nikufuate ndugu yangu, nikujulishe.
Kila kitu.
Ushanielewa?
Eh.
Sasa pale mimi nimekamata contract mimi pale.
Okay.
Sawa, natafuta vijana wakati miti ile. Sasa mimi home nina mapanga haya mawili. Na kama na mapanga na shoka hizo ndio nyenzo ambazo zinafanyaje? Zinazotakiwa kukata ile miti ile. Wewe ndugu yangu vipi?
Panga shoka mimi nalo ndani. Kwa hiyo Jumapili mapema sana.
Chapo hiyo sehemu gani?
Si pale FM sema kwa mbele kidogo pale kwenye pale la jeshi kwa mbele kidogo.
Eh.
Basi ndugu yangu hamna shida.
Basi kesho mpaka basi Jumapili mapema.
Fresh.
Eh? Ah.
Yaani mwanangu wiki nzima sina hela mwanangu, sielewi shemeji yako ndio hivyo nani sumbua sumbua.
Eh.
Ila nashukuru Mungu kesho Jumapili tuko kazi.
Shemeji mama.
Poa shem vipi?
Poa.
Iko poa.
Karibu.
Naona mambo si mabaya. Haya.
Karibu.
Ah, mafuta hayo. Wewe mwanangu, shemeji naona na nawili nawili.
Ah, ndio hivyo bwana, ana unajua mwanamke lazima umpendezeshe.
Kweli mwanangu unatunza.
Natunza na nijipinda kweli ndugu mdogo wako.
Basi poa, mimi nakuangalia mpira wa Simba na Yanga bwana.
Basi poa ndugu yangu.
Simisi bwana.
Jipili.
Odi odi. Odi odi odi.
Karibu.
Ah, asante.
Shemeji. Karibu tupo.
Ah, asante. Mambo vipi?
Poa vipi?
Sasa shemeji, unaona maandalizi ya msosi mchana tena huko.
Fresh. Ndio napika hapa.
Ah, kweli shimo.
Karibu tupo.
Ah, asante.
Niambie.
Pachangu nimemkuta.
Mkuseni?
Eh, kuta pachangu mie bwana.
Katoka, katoka.
Ah, kaenda mbali?
Sijui kaenda wapi.
Ah.
Ila nafikiri atarudi mida hii. Ah, chelewi sana.
Ah. Ah, basi akirudi utamwambia pachako alikuja.
Nitamwambia.
Sema zamani saidia namba kwa simu, sina namba kwa simu kweli.
Namba ya simu?
Ah.
Mbona kama itakuwa ngumu shemeji yangu bwana na yeye.
Ah, shemeji vibaya bwana. Mambo mengi ya kuongea, mambo mengi ya kufanya.
Okay, acha nikupatie.
Ah. Okay. Wewe msha 56.
Yes.
Sasa kuja muda gani? Si muda mzuri jamaa kwa yupo.
Kwenye saa moja moja anakuwa hajarudi.
Jarudi basi kama nikupigie kama saa 10 10 hivi.
Okay.
Sio?
Itakuwa sawa.
Basi mimi nakupigia kesho saa 10 10 hivi.
Ah, poa.
Sehemu nzuri katulie bwana.
Karibu.
Wewe usije kwamba mara moto mtoto mzuri kata tokeo.
Tupo. Ah, we.
Kuna chips chips nini? Eh.
Hapana bwana. Ah, shemeji yangu.
Nakucheki basi kesho.
Haya, karibu.
Haya.
Hapo.
Kwamba nimepita leo mambo mengine usimwambie.
Haya.
Ah, poa.
Haya.
Mtoto mzuri, rasa tembea na mtoto mzuri kama yule. Eh, naita. Eh, shem vipi? Ah, ushindaje?
Fresh mambo.
Ah, safi tusijue wewe huko. Safi, vipi mwamba yupo? Ah, sasa huu hapa hii ni saa 9 inaenda saa 9 kama na nusu hii muda huu. Sawa? Nataka saa 10 tukutane. Kuna sehemu moja hivi njia ya kwenda machinjoni ile, si unaifahamu? Eh, tushaongea bwana shemeji.
Okay, saa ngapi?
Saa 10, saa 10. Sasa hivi saa 9 naenda kama na nusu. Ila wewe saa 10 yani tushafika ili wahi kurudi.
Okay, nitajitahidi shemeji yangu. Nitafika.
Saa kama masaa mawili tu, sitakuchelewesha la nini shimu wangu. Sasa ile njia ya machinjoni si unaifahamu ile?
Basi mimi nitakuwepo njia ile ile, nitakuona tu. Au ukifika wewe ni bipu.
Okay.
Ah, poa shimu wangu. Poa, nakutoa out bwana.
Mangu.
Na mke wangu.
Rafiki yako alinipigia simu.
Rafiki yangu yupi huyo?
Yule nani? Tika.
Tika. Sasa huyu Tika namba yangu ya simu si anayo. Kwani akupigie wewe simu?
Sijui kama nayo, ila alinipigia simu anasema kwenye saa 10 tukutane sehemu.
Hivi huyu Tika ananitafuta nini mimi? Namba yangu ya simu anayo. Na alishaniambia kwamba Jumapili kuna kazi, si ndio? Ila yeye anakutafuta wewe mke wangu. Kwa hiyo Tika anataka utamu wangu au Tika anakuaje? Au ndo urafiki unafiki huu?
Sijui no.
Sasa sikia mke wangu nikwambie kitu. Mimi naenda kwenye mihangaiko yangu. Ila kabla saa 10 nitakuwa tayari nisharudi. Umeelewa? Kwa hiyo wewe mimi nitakutanguliza ufike paka pale sehemu anapokuita, alafu mimi nitatokea. Maana ni upumbavu.
Poa.
Urafiki gani urafiki wa kinafiki nafiki bwana? Ah. Mambo ya kizamani zamani haya. Oh. Ah, basi mke wangu baadaye.
Haya mwanangu, haya, kazi njema.
Ah.
Na. Mbona nishangaa?
Wow, pendeza sana.
Mambo.
Poa.
Poa.
Ah, niko poa sana.
Mambo mengine?
Freshi.
Niambie.
Freshi sana. Kwanza nafurahi sana. Umefika. Yaani sabini kabisa kama umefika.
Eti.
Sasa mimi na jambo langu moja bwana. Sasa muda sana kukupoteza, kukuchelewesha. Sawa? Mimi tuishi wote mimi na wewe, achana na yule pimbi yule.
Kwa kuachana naye siwezi. Haki ya Mungu.
Unaachana naye, sawa? Tunahama hii, hatukai tena Buza. Sawa eh?
Unaenda?
Tunakukaze tu huku njia kwenda kwa Mparange Kilungule kule. Sawa? Nakupenda mtoto mzuri cheki kama hiyo, mashallah jamani. Eh?
Kwa mtu ujue mimi.
Kwa mtu nini achana naye. Wewe nipende mimi. Ushaelewa? Yule achana naye boya tu. Hapo ndani naye wala nini? Cheki hivyo kwa baisa kwanza hapo. Tukapiga picha hivi.
Tika, unafanya nini na mke wangu? Tika, unafanya nini na mke wangu? Huu ndo urafiki gani? Huu urafiki au unafiki? Mke wangu. Tika. Huu ndo rafiki gani rafiki yangu?
Amna, mimi nimempigia simu, nikutana naye njiani kwanza. Kanamuuliza pacha yangu yupo? Sababu nilikuja juzi kwako mtaani sijakuta mnyamwezi wako.
Hapana, usinipe tano kinaki bwana. Kwa kumaanisha leo unataka mke wangu Tika. Unakuja kuja nyumbani pale Makibao, mke wangu ananiambia kwamba unakuja kuja nyumbani. Kumbe nia yako kujipendekeza kote huko, unamtaka mke wangu.
Eti shemeji, mimi nani ambaye na wewe? Shem.
Ongea naye ndugu yako.
Mazungumzo yetu kwa ongea mbona mazuri tu ndugu yangu.
Sasa sitaki mimi tugombane. Umeelewa? Kuanzia leo mimi na wewe rafiki basi.
Usifanye hivyo bwana.
Hapana, hapana, sitaki urafiki na wewe tena.
Usifanye hivyo pacha bwana.
Sitaki urafiki na wewe tena. Kwa sababu tunaweza tukauana bure kisa mapenzi.
Kwani hamna pacha, usifikirie hivyo. Mimi shemeji yangu namheshimu vizuri tu.
Umeelewa ndugu yangu?
Sina kitu.
Hapana.
Au shemeji na kitu kibaya mimi ndugu yangu.
Yaani kwa ufupi, kuanzia leo naomba uachane na mke wangu. Mke wangu tuondoke.
Now I don't wanna float through life on a cloud of man-made ice. Don't want it to pass me by.
Don't want it to pass me by. Saddle up now for the ride. Waiting for the moon to rise. Don't want life to pass me by. Don't want life to pass me by. But I've been waiting for a magic moment. But maybe there are magic moments. Could it be a